Asilimia 20 ya oksijeni inayopatikana duniani inatengenezwa kutoka msitu wa Amazon. Msitu wa Amazon una ukubwa wa hekari zisizopungua milioni 5,500,000. Yaani nchi ya Tanzania inaweza kuingia mara 6 ndani ya msitu huu wa Amazon. Lakini tafiti zinadai kwamba msitu huu wa Amazon una miti mbalimbali inayofikia bilioni 400, lakini pia kuna aina ya miti 160,000. Pia kuna miti ya matunda takriban aina 3,000. Haya ni machache kuhusiana na msitu wa Amazon. Leo tutakupa mambo ya kustajabisha na ya kushangaza kuhusiana na msitu huu. Kwa mujibu wa wanasayansi wa mimea, msitu wa Amazon una umri wa miaka zaidi ya milioni 55. Msitu wa Amazon unakadiriwa kuwa na miti kati ya bilioni 400 na aina mbalimbali za miti 160,000. Pia kuna miti ya matunda tofauti tofauti 3,000 katika msitu huo. Mchanga wa jangwa la Sahara hupeperusha upepo kupita juu ya bahari Atlantic hadi katika msitu wa Amazon ambako hurutubisha katika msitu huo. Katika msitu wa Amazon kuna mto umekatisha. Mto huo unaitwa mto Amazon. Huu ndio mto mkubwa zaidi duniani na unaingiza maji baharini mara 5 ya mito mingine. Maajabu ya mto huu ni kuwa kuna muda haueleweki. Yaani badala ya kutoa maji kutoka mashariki kupeleka magharibi, unatoa maji kutoka magharibi kupeleka mashariki. Asilimia 20 ya oksijeni iliyopo duniani inatengenezwa katika msitu wa Amazon. Acha hili, pia zaidi ya asilimia 70 ya madawa ya kisasa yanatengenezwa kwa kutumia miti inayopatikana ndani ya msitu wa Amazon. Ndiyo maana unaitwa mapafu ya dunia. Katika msitu wa Amazon kuna makabila zaidi ya 50 yanaishi hapo. Wameishi kwa maelfu ya miaka iliyopita, lakini watu hao wamekuja kuonekana miaka ya hivi karibuni. Ndani ya msitu wa Amazon kuna viumbe mbalimbali ambavyo vinaitikisa dunia kutokana na ukubwa wao pamoja na uhatari wao. Hapa nitakutajia baadhi ya viumbe hatari vinavyopatikana ndani ya msitu huu wa Amazon. Green Anaconda. Hawa ni nyoka wakubwa zaidi duniani kwa sasa. Ni aina ya nyoka wanaopatikana msitu wa Amazon pekee. Wana rangi ya kijani na madoa meusi. Poison Dart Frog, aina ya vyura wanaopatikana msitu wa Amazon pekee. Wana sumu kali katika migongo yao. Mfano, uchukue mwiba uchome ugongo wa chura hao, kisha ujichome, mwiba huo uvuke hata dakika 10, unakuwa umeshaweza kukupoteza maisha yako kutokana na ukali wa sumu inayopatikana kutoka kwa chura hao. American Jaguar, huyu anapatikana msitu wa Amazon pekee. Pia ni mnyama jamii ya paka. Huyu kafanana na duma, ila yeye ni mweusi mwili mzima kama kiwi. Anapendelea sana kujificha juu ya miti mirefu. Ana uwezo mkubwa wa kuogelea. Ni mnyama mwenye spidi kali sana ukimtoa duma. Ukikutana na mnyama huyu, uwezekano wa kupona ni asilimia chache sana. Ni miongoni mwa paka hatari zaidi duniani. Hairy Eagle. Hii ni aina ya tai wanaopatikana msitu wa Amazon. Hawa ni wakubwa zaidi, hawa ni wapole, wanaweza ishi na binadamu bila matatizo, lakini huyu ndio eagle mkubwa zaidi duniani. Black Caiman ni aina ya mamba wenye rangi nyeusi. Hawa ni baadhi tu. Pia inasemekana nyoka mkubwa zaidi huishi duniani aina ya Titanoboa aliishi hapo, kizazi chake hakipo tena. Masalia ya nyoka huyo yanapatikana nchini Colombia. Kawaida mimea inahitaji mwanga wa jua ili kuweza kustawi, lakini cha kustaajabu pale kwenye msitu wa Amazon mwanga wa jua unaopenya katika msitu ule ni mdogo sana, lakini bado mimea inastawi kwa kasi. Asilimia kubwa ya madawa ya kisasa yanayotumika hospitalini yanatokana katika mimea ya msitu Amazon, na hadi sasa ni mimea asilimia 1 tu ambayo imetumika kutengeneza madawa. Bado kuna asilimia 99 haijatumika. Vyakula vingi ambavyo tunakula vinatokana na mimea kutoka Amazon, mfano ndizi, pilipili nyeusi, chokoleti, kahawa, mahindi, mchele na hata nyanya. Takriban makabila 50 ya watu wanaishi katika msitu Amazon na hayajawahi kamwe kukutana na watu wanaotembea duniani.
Kuna matunda takriban 3,000 katika msitu wa Amazon. Ajabu, hadi sasa matunda ambayo dunia imeyatumia ni matunda 200 tu. Wewe umekula mangapi kati ya hayo? Utaniambia kwenye comment. Ikiwa msitu huo utaamuliwa kukatwa, basi utatoweka baada ya miaka 40. Yaani itachukua miaka 40 kuweza kukata na kumaliza msitu wa Amazon. Msitu wa Amazon unasaidia kupunguza kasi ya ongezeko la joto. Takriban asilimia 20 ya hewa safi ya dunia nzima huzalishwa kwenye msitu huo. Kwa mujibu wa shirika la kimazingira WWF, msitu wa Amazon unazalisha asilimia 20 ya maji safi duniani kote. Wakazi wa msitu huo ambao unafikia milioni 1 ni miongoni mwa kivutio kikubwa sana cha watalii ambao hutembelea msitu huo Amazon. Jambo la umuhimu na la kuzingatia kuhusu msitu huu wa Amazon ni kwamba msitu huu unapatikana katika nchi tofauti tofauti, ingawa asilimia 60 unapatikana pale nchini Brazil ambako ndio imechukua eneo kubwa zaidi la msitu huu. Lakini pale nchini Peru kuna asilimia 13 ya msitu huu wa Amazon, na sehemu kubwa sana ya nchi hii ya Peru imemezwa na msitu huu. Lakini kule nchini Colombia kuna asilimia 10 ya msitu huu wa Amazon. Pia mataifa mengine kama Venezuela, Ecuador, Bolivia, Guyana, Suriname na French Guiana. Yote haya yanapatikana ama yameshabihiana ama yana sehemu ya msitu huu wa Amazon. Haya ni machache kati ya yale ambayo tumekusanyia kuhusiana na msitu huu wa Amazon. Tafadhali usisahau kusubscribe, kukomenti, kushare na kulike kadri uwezavyo. Weka komenti yako utuambie, je, wewe ulikuwa ukifikiria nini kuhusiana na msitu huu wa Amazon?